Umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na
We binti, vaa nguo zako uondoke. Na we Mudi, naomba unikute sebuleni. Sasa hivi nina maongezi na wewe.
Cheche, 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 zinachoma moyoni. Cheche.
Hivi Mudi, ni lini utabadilika? Unajua tabia yako sipendi sana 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 mwanangu. Na hakuna mzazi yoyote yule ambaye anafurahishwa na tabia ya mwanaye ikiwa ni mbaya. Kwa nini wewe? Sipendi kukuona hivi Mudi. Nimekuzaa ukiwa kijana mzuri, mwenye tabia njema. Hivi umalaya utakusaidia nini wewe? Ha? Kila siku nabadilisha wanawake, huyu huyu huyu. Mpaka lini? Hivi ni kwa nini usikae ukaona ni yupi mwanamke sahihi wa kuishi naye kuliko hiyo tabia unayotaka kuileta? Sipendi. Na nikiwa kama mzazi naumia. Moyo wangu unaniuma sana mwanangu.
Mama, kila siku ukija maneno yako ni hayo hayo. Badilika, badilika. Kwani unataka nibadilike vipi? Mbona mimi najiona niko sawa?
Mudi, hujaona kosa unalofanya? Yaani haya unayofanya huyajui wewe kama yanawaumiza watu kweli? Siumii mimi tu, hata jamii inayokuzunguka sio kwamba wanakufurahia unavyofanya. Na hakuna mzazi hata mmoja anafurahishwa na vitendo unavyovifanya.
Afu kitu kingine mama, tambua mimi bado kijana. Naomba niache. Muda ukifika nitafanya hivyo unavyotaka wewe.
Na mambo yako haya haya ya kudokoa dokoa wanawake ndio yaliyofanya ukaachana na mwenzio. Hivi umekosa nini pale? Eh? Mwanamke alikuwa mzuri, mwanamke ana heshima na adabu zake, lakini hukumuona.
Mama, yule ana taabu. Yule ana taabu. Ukitoka hapa kidogo umechelewa mara yaani eleweki anataka nini? Mimi ndio maana nikamfukuza.
Ukiona hivyo anakupenda mwanangu. Yaani ukiona mtu anakuthamini na kukujali, anakuuliza unapochelewa, anakupenda huyo. Eti sio kwamba ni msumbufu, hapana. Naomba ubadilike mwanangu. Sasa mimi naondoka. Na ukiniona tena siku nyingine nimetia mguu kwenye hii nyumba, nahitaji mabadiliko yako makubwa.
Ya mapenzi, kuna watu wanawapa furaha.
Nishasema nitabadilika mama. Wakurupuka?
Naam boss.
Wewe una shida gani? Sina kuuliza. Maana nimekaa hapa nasikia kwe kwe kwe. Una shida gani?
Si unajua bosi, nilikuwa nafanya utamaduni wa nchi hapo jikoni. Si unajua jana niliacha kiukoko changu na pale getini kuna mbu sana. Muda wote ngwa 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 ngwa. Kwa hiyo asubuhi njaa ilikuwa inaniuma. Kwa hiyo nilikuwa nimeukumbuka ukoko wangu hapo jikoni. Ndio nilikuwa naupasha.
Najma, nimetoka kwa Mudi hivi unavyoniona, na nimeongea naye sana sana. Yaani mwanangu sijui amepatwa na nini kiukweli. Ila nakuomba tu uendelee kunivumilia. Naamini ni lazima atabadilika.
Na kwa jinsi nilivyoongea naye, asipobadilika nitaona kweli Mudi amenidharau ipasavyo. Unajua nimemfokea. Unafikiri basi mimi tabia zake nazipenda? Sifurahishi nazo hata kidogo. Ila naomba mwanangu uwe mvumilivu hivyo hivyo. Na unajua jinsi ninavyokupenda. Ni akili tu zake hazijatulia. Lakini ipo siku atakaa kwenye mstari.
Sawa mama, nimekuelewa. Mudi ni mwanao, hata mimi ni mke wake japokuwa ameniacha. Mudi nimeongea naye sana, na wewe pia umeongea naye sana. Je, unafikiri anaweza akatuelewa mama?
Nakupambania sana mwanangu. Nakupenda. Na wewe mwenyewe unajua. Unajua wewe ndo mwanamke sahihi wa mwanangu. Ndio maana nahitaji uwe naye. Hakuna mwanamke yeyote yule ambaye atakaa na Mudi alafu amweze. Ni wewe. Ni wewe Najma. Kwa naomba uendelee kunivumilia mama.
Mama, Mudi anatakiwa apate mwanamke waluwalu ndio anaweza akambadilisha.
Mimi nimekaa hapa, nimechelewa kurudi nyumbani saa hizi na kusubiri wewe. Umeshaniahidi hadi chungu mzima. Mimi leo sitaki kuomba lolote, ninachotaka pesa yangu hapa. Umenielewa vizuri eh? Ninachohitaji kodi yangu. Umeshindwa, toa takataka zako huko ndani.
Naelewa kama unanidai baba,
Kwanza mimi sio baba yako. Baba yako yuko kijijini kwenu. Wakati napata pesa yangu mimi sitaki kuniita baba baba. Nahitaji pesa yangu.
lakini matatizo na hapa kabla sijakupa hela yako. Naomba nivumilie babangu. Vumilia wiki moja tu nakutafutia hela yako.
Eti nipe wiki moja tu. Yaani nimekupa mwezi mzima umeshindwa kudumu. Siku tatu au mwezi mmoja ndio wiki moja unaweza kuweza kweli wewe? Eh?
Hela nilokupa nayo nimemtumia mama ili akaanze matibabu. Na hapa nilipo sina pesa nyingine.
Sasa leo umemtumia kwenda kupata matibabu. Kesho sasa atakufa. Kwa hiyo utatumia tena kwa ajili ya kifo, si ndio eh? Ninachokuomba kitu kimoja. Naomba toa vitu vyako ndani uondoke. Mimi nahitaji nyumba yangu.
Basi nipatie hata siku 3 tu za kutafuta hela yako.
Aha. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio naitwa Sir Lord Robert Stevenson Smith Baden Powell. Ukipenda uniite Mr. Tandenge masikio adhabu askari sitafu wengi upenda kuniita Dr. Tupo Tupo msingi kuamka mapato sindano matumizi mguu pesa kulogo mgumu kufa. Leo nakwambia ni siku yako ya mwisho. Sio umeelewa vizuri? Kama utarudia kitendo hichi, sitakuwa na maelezo tena. Nakupa siku hizo. Siku ngapi? Siku ngapi? Hiyo siku tatu. Siku hiyo sina maelezo na wewe tena. Ni kusomba vitu vyako ndani na kuondoka.
Nisikilize wewe dada. Nikwambie tu utawala wako umeisha. Sasa hivi upo utawala wa wengine. Kwa hiyo uruhusiwi kuingia humu ndani tena. Usije ukaniharibia kibarua changu. Maana nimetoka huko kijijini kwa lengo la kufanya kazi ya gate man. Au when the gate man where? I'm coming, you understand? Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Kama nani unanifukuza hapa ndani kwangu?
Hii.
Wewe mimi si ni kwa bosi wako hapo humu ndani mwenyewe. Simekutoa kijijini wewe nimekuleta hapa unajifanyia sasa hivi ndio bosi humu ndani. Kama nani unanifukuza humu ndani?
Wewe unataka nivae usika wangu wa depo, si ndio hivyo? Una shida kunielewa kabisa. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Dada, kwa hiyo unielewi au? Naomba uondoke.
Kuna nini hapa?
Ah, bosi, bora umekuja. Hii takataka yako imerudi tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo nikisema nitumie nguvu zangu za jeshini, mimi nitakuja nimvunje. Utakuja unipe kesi. Segerea, nisije nikaenda Segerea bosi wangu.
Wewe, nilikwambiaje kuhusu hapa kwangu? Na nimeshakwambia sitaki kukuona hapa kwangu. Umefuata nini hapa?
Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka humu ndani ndio umeamua kuingiza mama yako humu ndani?
Baby, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Afu naona unajichosha tu, yaani unajibizana na mtu ambaye ulishaachana naye. Yaani naona unajisumbua tu bure. Hiyo ni kazi ya mlinzi. Mwache mlinzi afanye kazi zake. Twenzetu ndani kwanza, mimi nimekumisi.
Wakurupuka.
Naam boss.
Naingia ndani. Sihitaji kusikia kelele yoyote. Naomba utoe hiyo takataka.
Dada, unakwenda kuumia. Kwa majina anaitwa Kukurupuka Media, Kamanda, Koplo na miaka miwili kwenye ujeshi wangu. Kwa sasa unakwenda kuumia. Twende, naomba uondoke.
Sitaki kuondoka. Mama, kikweli nimechoka na nimechoka na nimechoka. Kinachoendelea nimechoka mama.
Tulia mwanangu. Punguza hasira. Unajua hizo hasira zako hizo hazitakusaidia kitu chochote kile. Keti chini tuzungumze. Na hivyo unavyoongea hivyo ina maana unanivunjia heshima hata mimi mama yako. Kwa umeanza kunidharau na mimi. Najma, usifike huko. Kumbuka mimi nahangaika kwa ajili yako. Haya, hebu niambie. Ni kitu gani hicho alichokuuzi?
Mwanao mama. Nimetoka kwake sasa hivi mama. Nimemkuta na mwanamke tena anajibu shiti mimi mbele ya mwanamke wake kweli mama?
Najma mwanangu, hata mimi naumia. Sio kwamba nayafurahia haya yanayoendelea. Na ndio maana napambana kumbadilisha. Natamani mimi abadilike hata kesho. Sijui amepatwa na mdudu gani mtoto. Maumivu uliokuwa nayo wewe, mimi ni mara mia. Naumia kama mzazi. Hebu kaa chini mwanangu. Ule mpango ulioniambia ule, niachie mimi. Mimi ndio nitakaofanyia kazi mpaka nihakikishe Mudi amerudi kwenye njia yake. Kwa nini habadiliki? Mpaka lini? Mpaka lini? Najma, niachie mimi. Sawa mama.
Wewe una akili kweli wewe? Unapotembea uone? Eh? Uone unapotembea na kuuliza. Watu mta masese yetu mta unapamepamea tu watu. Hivyo ndio siku mpoje? Kwa hiyo simu yako fanya watu mpaka watu siwaone. Eh?
Samahani dadangu, samahani. Najua nimekupusha kwa sababu nilikuwa busy na simu.
Sikia samahani dada, niko busy na simu. Kwa hiyo simu yako ndio tusiwaone. Babako hii. Eh? Baba unapita angalia mbele mtu kuna mtu nani? Wewe tembea tembea tu kama gari bovu. Wewe vipi? Eh?
Hapana. Ila dadangu unaonekana kama hauko sawa, kuna kitu kinakusumbua.
Nikiwa sawa nisiwe sawa inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Okay dadangu, mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikusaidie.
Utanisaidia nini wewe?
Cha kunisaidia ni kipi?
Nikupatie namba yangu ya simu, ukiwa sawa utanipigia.
Hivi ya maisha nitaishi mpaka lini? Ee Mungu, kesho ni siku ya tatu, sijapata pesa ya kodi sasa. Ngoja nijaribu kumpigia yule dada alonipa namba nione kama ataweza kunisaidia. Maana kwa hapa nilipofikia sina tena namna. Halo dada, mimi ndio tulikutana siku ile pale njiani. Ndo mimi.
Mudi, unajua nyumba haiwezi kuwa safi wala kupendeza pasipokuwa na mwanamke. Hivyo nimekuletea mdada wa kazi mwanangu. Atafanya kazi zote za humu ndani. Mimi sipendi nikija nikute nguo chafu, mnapika wenyewe, vyombo vichafu, nyumba inakuwa haitamaniki. Mazingira hayo kiukweli mimi siyapendi. Ndio maana nimeamua kama mama kukuletea huyu binti. Naomba muishi naye kwa amani na upendo wote.
Sasa iko hivi, mimi kwa sasa hivi sihitaji mfanyakazi wowote mamangu. Kwa kila kitu humu ndani nitafanya mwenyewe. Na kama ningekuwa nahitaji mfanyakazi basi ningekwambia mamangu. Na mpaka unaona niko na huyu mlinzi wangu, kwa hamna chochote ambacho kinanishinda mimi kwenye masuala ya usafi.
Binti, nadhani umenielewa yale yote tuliongea. Tumeongea mengi tu, kwa nenda kayafanye. Natumai hutoniangusha. Kazi niliyokupatia endapo utaifanya vizuri vizuri zaidi ikanipendeza, nitakuongezea mshahara wako. Naombi moja tu kutoka kwako, nenda kamfanye mwanangu awe kijana bora, kamfanye mwanangu awe kijana smart, abadilike, amthamini mwenzake, aweze kuijua thamani ya mwenzake. Anapitia maumivu makubwa binti. Huu mimi ndo mkwe wangu, nampenda sana. Naomba ukanifanyie kazi yangu ipasavyo, na ukifika pale utambue kabisa kwamba Mudi ana mke. Kinachokupeleka ni kitu hiki kimoja tu, kazi nilokupatia basi. Nadhani umenielewa.
Binti, sikujui unijui, na yule pale ni mume wangu. Kuenda kuomba unapoenda ukae makini sana.
Mudi, mimi ni mama yako na chochote kile ninachokiamua huwa namaanisha, sikurupuki. Sawa eh? Huyu binti ndo nimemchagua wa kusafisha hii nyumba, na hakuna chochote ambacho utakiongea wewe mimi nikakuelewa. Editor mwanangu, karibu sana, jisikie upo nyumbani, fanya kazi yako.
Sawa? Na lolote lile litakaloendelea usisite kuniambia, kwa sababu namjua mimi mwanangu ni mkorofi sana. Sawa? Mudi, huu ni binti wa watu. Naomba ukae naye kwa heshima na adabu. Sihitaji lolote lile baya limkute huyu. Nadhani umenielewa.
Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Kila siku mimi maumivu ya mapenzi, eti napenda na yeye kapenda mwingine. Ananipa mtoto wala si damu yangu, imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu. Ananipa mtoto wala si damu yangu, imekuwa changamoto ya Rabbi ndoa yangu. Visa vyake nivumilie, nyumbani anikimbie, nibaki mwenyewe naumia. Visa vyake nivumilie, nyumbani anikimbie, nibaki mwenyewe